Once again, Nick 254 updates. First of all, I want to know about Kaviru. Wewe unajua Biez Kaviru ni nani? Let me tell you. It's a Kenyan musician. Biez Kaviru has been walking about 170 kilometers from Kitui to State House, Nairobi, to raise awareness about cancer and deliver a petition arguing President William Ruto to declare cancer as a national disaster due to its heavy toll on families and the healthcare system. Right? Hapo hapo unashika kitu. And kuna mwimbaji anaitwa Kaewa Superstar joined part of the walk at a place called Kaani by the Lions, showing solidarity and support for the cause. Congratulations, Kaewa. Yeah, and then supporters have been posting about joining the campaign and encouraging public backing for the awareness initiative. So let's continue.
Leo
Siku ingine njema, tunamshukuru Mungu mbali ametutoa na pia mbali ametufikisha. Leo tuko hapa tuone Biez Kaviru yenye pia aliamua kufanya kwa sababu ya kansa yenye anaona inaua watu. Now, Biez Kaviru bold initiative to walk to meet the president and demand that cancer be cleared a national disaster sends a very clear message. The leaders we elected are not fully representing the interests of their constituents. Right? Na pia hapa Kaviru alisema, by the way, if our leaders were serious, this matter should already be on the floor of parliament through motions, debates, and policy action. Instead, a citizen is forced to walk across the country just to be heard. That alone shows a failure of representation. Biez Kaviru hapa anasema keka atongoia maitu mai serious matenu yalitenda yafikie president ta motion ta debate policy action instead ya citizen kwiyumya atembee kindu kinene vetu kana atembee across the country, Ni kana atonye kwithukiiswa. Also hapa anasema it is also the same reason many leaders are nowhere to be seen joining Kaviru on his journey to the president. If they truly stood with the people, they would be walking beside him, Amplifying his voice and pushing the agenda through the parliamentary sitting. Unasikia hii? Kama kawaida poa kwenye comment section. Hapa kuna mjamaa anaitwa Mwana Jesse Katambo anasema then avoid multitude because you started the journey alone, champion. Na tukikimbia pale kwenye comment section kama kawaida yetu, kuna mtu anaitwa Blessly Mumo anasema Banana Island is a movement, ni watu. Hapa kuna mwingine anaitwa Drama Mkuni wa Ithembe, naye anasema those of us running straight to the comments, may our pockets never run dry. Aha. Mwingine hapa anaitwa Drama Mkuni wa Ithembe anasema those of us running straight to the comments, may our pockets never run dry. Aha. Mwingine hapa anaitwa Tanya Mams anasema heroes shed no tears. Heavy is the crown of cancer. Biez Kaviru Cancer Awareness Brand Ambassador, our very own. Anaitwa Tanya Mams. Najaribu kusifia Biez Kaviru. I like the way it's growing big. Go, go until you make it, Biez Kaviru. Also me, I pray for you. I know God atatenda kitu. Kuna mwingine anaitwa Alshima Moses Musyoka anasema God needs just one passionate person to save the nation. Cheers brother Kaviru as you continue your advocacy. Anaitwa Jennifer Jackson hapa anasema go go Biez Kaviru. This is pure love.
Hii ifikie Musumbi Mlolongo waiting. Kuna watu wanamngojea pale Mlolongo. Pia kuna mwingine anaitwa Denson Calaforis anasema mdogo mdogo tu, by the time tuingie jiji, aha, watatii. It will be a presidential walk. Mwingine hapa anaitwa Ngata Fine Mohot anasema maji lazima niongeze. Kutuma maji ako na till, so kama uko na kitu uko na till, enda pale kwa page yake ya FB utaona till yake yenye unaweza mwekea tu maji. Aha, kuna mwingine anaitwa Jane Kanini anasema when I remember how my mom died a painful death because of cancer, I appreciate what Biez Kaviru is doing. Congratulations na Wairu. Pia Jane Kanini anasema yeye akijaribu kukumbuka venye mamu yake alienda juu ya painful death ya cancer, na congratulate Biez Kaviru sana. Hata mimi ninamcongratulate sana. God atambariki. Nice time, thank you. Tuonane next time. Na usisahau kucomment hapo, kusubscribe, like na share. Niliwaambia hii channel ina focus kitu yenye tu inatokea area, iko hapa niwaletee. Pia Mungu awabariki, amuinue, mkuwe na siku njema. Okay, right. Mambo najua itakuwa fit, itakuwa shwari. Thank you very much. Make sure ume like, subscribe na usisahau pia kushare na rafiki yako. Apige tu subscription hapo na unajua pia mambo itakuwa shwari shwari shwari. Thank you very much. God bless you.